Kuulizwa ni 100, kwa kuulizwa ni 30. Leo ni sikukuu ya watoto, tumekusanyika, ndio maana tumefanya sherehe.
Tumependa kuungana nanyi katika sherehe hii. Ni nzuri sana, watoto tumeifurahia.
Sawa, sasa tumekuelewa mkubwa. Hamna tatizo.
Tulisubiri kwa muda mrefu, lakini mipango si matumizi. Hata hivyo, tunawashukuru walimu kwa kuandaa sherehe hii.
Kabisa. Inapendeza namna hiyo.
Wazazi tunawaomba kutumiza sana watoto kwa hili, hasa watoto kila Jumapili asubuhi tuzidi kuwa katika maandiko.
Kweli kabisa.
Ni kweli nachokisema, watoto wengi hawahudhurii, hata wakija kanisani wanakuja wakichelewa.
Najua
Wazazi tunaomba kutuamsha mapema sana.
wazazi wetu wanapa vipora asubuhi asubuhi, ndio maana amechelewa. Na kusikia.
Tumeanza mwaka mpya, tunahitaji mambo mapya. Jifunze ili tuandae sherehe mapema ili wazazi wapate muda wa kutosha kujiandaa.
Kukubali kidogo wangu amen.
Tunawashukuru walimu kwa juhudi mnazofanya. Tunaomba msichoke kuendelea kutufundisha. Mungu atalipa msipozimia mioyo.
Tuko
Tunawashukuru wachungaji pamoja na wazee wa kanisa. Muda mwingi wanajitoa kutuombea sisi watoto ili tuzidi kukua katika hekima na kima.
makofi.
Umati kwa ajili ya ngojera hii imefika mwisho. Mengi tumeeleza, wazazi mmetusikia, saidia wazazi watoto, tunasema asante. Ngojera hii imetungwa na mwalimu wenu.
Amina. Piga makofi na vigelegele wakati watoto wanaimba. Wow!
Yuda, Ufunuo. Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Nyakati wa kwanza, Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Wimbo Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Naumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki.
Piga makofi kwa tafadhali.
Mstari wa 7 naona aseme haya daima tupata neema.
Piga makofi kwa
Makofi kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Stella Paul, naenda kutaja haya kwa moyo.
Sawa.
Mwanzo 1:1 na unasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mathayo 7:7 nao unasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mithali 10 mstari wa kwanza nao unasema mtoto mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Zaburi 59 mstari wa 61 nao unasema Ee Mungu, sikia kilio changu, sikia na maombi yangu.
Makofi kwa Yesu.
Kwa majina naitwa Nashoni Emanuel, naenda kutaja kwa moyo. Zaburi 136 mstari wa 9 nao unasema, mwezi na nyota vitawale usiku, kwa maana fadhili zake ni za milele. Zaburi 139 mstari wa kwanza nao unasema, Ee Bwana, umenichunguza na kunijua. Zaburi 136 mstari wa 4 nao unasema, mwimbieni Bwana wa Bwana, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mwanzo 1:1, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Isaya 5 mstari wa 12 nao unasema, mwimbieni Bwana kwa kuwa ni mwema na ijulikane haya katika dunia yote.
Teresia Joseph John, naenda kutaja haya kwa moyo.
Sawa.
Matendo ya Mtume 5 mstari wa 5 nao unasema, Anania aliposikia maneno akaanguka chini akafa. Kutoka 22 mstari wa 18 nao unasema, usimwache mwanamke mchawi kuishi.
Wow.
Hagai 1 mstari wa kwanza nao unasema, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Stella Emmanuel, naenda kutaja kwa moyo.
Amen. Sawa sawa.
Zaburi 136 mstari wa 2 nao nasema, mshukuruni Mungu wa miungu kwa maana fadhili zake ni za milele.
Makofi.
Majina naitwa Esther Baraka, naenda kutaja ya kwa moyo.
Sawa.
Mwanzo 1:1, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Ayubu 1:1, kulikuwa na mtu katika mji wa Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
Sawa.
Alikuwa mwerevu na mkamilifu, ni mmoja aliyemcha Mungu.
Tunamjua. Hakika.
Naenda kutaja kwa moyo. Mathayo 7 mstari wa 12 nao nasema, basi yoyote mtakayomtendea watu nanyi watendeeni vivyo hivyo. Warumi 8 mstari wa 31. Warumi 8 mstari wa 31 nao nasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa pande yetu, nani aliye juu yetu? Warumi 3 mstari wa 23 nao nasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Warumi 3 mstari wa 10 nao nasema, kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja. Warumi 3 mstari wa 13 nao nasema, koo lao ni kaburi wazi, kwa ndimi zao wametumia hila. Mathayo 5 mstari wa 3 nao nasema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Mathayo 5 mstari wa 4 nao nasema, heri wenye huzuni, maana watafarijika. Mathayo 5 mstari wa 5 nao nasema, heri wenye Ili mpate kuamini ya kuwa Yesu ndiye Kristo. Mathayo 11 mstari wa 28 nao unasema, njooni ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Zaburi 115 mstari wa 9 nao unasema, Zaburi 136 mstari wa kwanza nao unasema, mshukuruni Bwana kwa maana ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Zaburi 137 mstari wa kwanza nao unasema, kando ya mto ya Babeli huko tuliketi, pia tulilia tulipokumbuka Sayuni. Zaburi 136 mstari wa 9 nao unasema, mwezi na nyota ili pamoja wakati wa usiku, kwa maana fadhili zake ni za milele. Luka 17 mstari wa 5 nao unasema, mitume wakamwambia Bwana, utuongezee imani. Zaburi 148 mstari wa kwanza nao unasema, msifuni Bwana, msifuni kutoka mbinguni, msifuni mahali palipo juu.
1:1 Mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Warumi sura ya 4 mstari wa 7 nao nasema, heri waliosamehewa makosa yao na waliostiriwa dhambi zao. Petro sura ya kwanza mstari wa 25 nao nasema, bali neno la Mungu dumu hata milele. Petro sura ya kwanza mstari wa 11 nao nasema, na ache mabaya atende mema, itafute amani aifuate sana. Luka 2 mstari wa 52 nao nasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Luka 3 mstari wa 5 nao nasema, kila bonde na kilima kitajazwa na kushushwa. Kutoka sura 10 mstari wa 47 nao nasema, nani akataza maji hawa wasibatizwe? Kutoka 10 mstari wa 48 nao nasema, akaamuru kubatizwa kwa kutumia jina la Yesu Kristo. Mathayo 5 mstari wa 6 nao nasema, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana watashibishwa. Mathayo 5 mstari wa 10 nao nasema, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana. Mathayo 5 mstari wa 9 nao nasema, heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Mathayo 5 mstari wa 10 nao nasema, heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni wao. Mathayo 5 mstari wa 3 nao nasema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni wao. Mathayo 5 mstari wa 4 nao nasema, heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Isaya 41 mstari wa 9 nao nasema, wewe uliokushika toka miisho ya dunia na kuita toka pembe zake, nikwambia wewe hu mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa. Mathayo 5 mstari wa 5 nao nasema, heri wenye upole, maana watarithi nchi. 19 mstari wa 10 nao nasema, kwa moyo wangu wote nitakutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Zaburi 119 mstari wa 11 nao nasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Mwanangu, wenye dhambi akikushawishi wewe usikubali. Mithali sura 16 mstari wa 1 nao nasema, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Mithali 16 mstari wa 20 nao nasema, atakaye tafakari neno atapata mema.
Kwa moyo. Mithali sura ya 14 mstari wa 12 nao unasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Zaburi 119 mstari wa 11 nao unasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Zaburi 150 mstari wa 6 nao unasema, na kila mwenye pumzi na amsifu Bwana, haleluya. Mathayo 7:7 nayo unasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Zaburi 119 mstari wa kwanza nao unasema, heri waliokamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Mathayo 5 mstari wa 2 nao unasema, akafungua kinywa chake akiwafundisha akisema. Mathayo 5 mstari wa Maana hao watamuona Mungu. Mathayo 5 mstari wa 9 nao unasema, heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Zaburi 119 mstari wa 8 nao unasema, nitazitii amri zako usiniache kabisa. Mwanzo sura ya 1 mstari wa 1 nao unasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Yeremia 33 mstari wa 3 nao unasema, niite nami nitakuitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu tena usiyoyajua.
Mstari wa 18 anasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na wote, kuwatendea watakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Waebrania 11 mstari wa kwanza nao anasema, imani ni kuwa na hakika mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yanayoonekana. Ufunuo 21 mstari wa kwanza nao anasema, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza ilikuwa imekwisha kupita, wala hazina baina. Waebrania 11 mstari wa 17 nao anasema, naona wajua hata alipotaka kupokea ujisi wa baraka alikataliwa, maana aliona nafasi ya mtuku, ijapokuwa alitafuta kwa machozi. Waebrania 11 mstari wa 28 nao anasema, kwa imani akaifanya Pasaka na kwenda kunyunyizia damu ili aje kuangamiza wasiangamize wao. Waebrania 11 mstari wa 24 nao anasema, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Waebrania 13 mstari wa 17 nao anasema.
36 mstari wa 3 Biblia inasema, mshukuruni Bwana wa Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Zaburi 136 mstari wa 5 Biblia inasema, yeye peke yake afanya makuu kwa maana fadhili zake ni za milele. Zaburi 136 mstari wa 6 nao nasema, yeye aliyetandaza nchi juu ya bahari kwa maana fadhili zake ni za milele. Waefeso 6 mstari wa 11 Biblia inasema, vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuzipinga hila za shetani. Ufunuo 22 mstari wa 12 Biblia inasema, tazama naja upesi na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu sawa na kazi yake ilivyo. Mithali 21 mstari wa 13 Biblia inasema, azibaye masikio yake asisikie kilio cha maskini, naye atalia lakini hatasikiwa. Watamuona Mungu. Zaburi 149 mstari wa 1 Biblia inasema, haleluya, haleluya, msifuni Mungu sifa, haleluya, msifuni Mungu sifa zake katika kusanyiko la wataua. Zaburi 150 Biblia inasema, haleluya, mshukuruni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uweza wake. Zaburi 146 mstari wa 1 Biblia inasema, haleluya, nafsi yangu msifu Bwana.
Amen.
Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Rutu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Nyakati wa kwanza, Nyakati wa pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Debora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekieli, Danieli, Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki. Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda, Ufunuo.
Simuwapigie makofi. Unaona ya kwamba kuna faida ya kuwaleta watoto shuleni, kwenye shule ya kanisa. Kama hawa wanaweza, sisi hatuwezi. Si mimi nakueleza, mimi ni mwalimu wa chuo. Tunagawaga mtihani tena wa makundi, sio wa kuandika. Tunamwambia kigawe kitabu cha Biblia, muwape shilingi 10,000 hao. Hao. Sawa? Hawa muwape 10,000. Haya, malizieni sasa zawadi yenu, tuendelee na.
Naitwa Angie Wilson Rubuta, ni mwalimu wa watoto kanisa la EAGT Mwanza Road.
Leo ni siku yao na tumeona watoto wameweza basi kukalili nani maandiko pamoja na kusoma vitabu. Ni ugumu kiasi gani kuandaa watoto?
Ugumu upo kwa sababu watoto wengi tunaowafundisha ni watoto ambao wanasoma shule za msingi, unakuta wana mambo mengi ambao wanafundishwa huko na walimu wao. Sasa ukija kwa habari tena ya kuwafundisha masomo ya Biblia inakuwa changamoto kukalili, lakini yote katika yote wanajitahidi kukalili vizuri. Unakuta mtoto anaweza kaikalili hata mistari hata 50, 40 aya kwa moyo pamoja na mistari ya Biblia.
Ni changamoto gani ambayo unakutana nayo?
Changamoto ambayo nakutana nayo Upatikanaji wa watoto siku ambazo tunakuwa tunawahitaji, kwa mfano siku ya Jumamosi tunawahitaji asubuhi mida ya saa 4 ufundishaji pia, lakini watoto wengi wanarudia shuleni. Kwa hiyo shida ya kwanza ni hapo kuwapata kwa urahisi ili kuwafundisha vizuri, maana Jumamosi ndio huwaga tunachukua kama ni weekend ambavyo unaweza kumpata mtoto. Sasa inakuwa ni changamoto, wanaambiwa na walimu wao warudie shule. Kwa hiyo yani unaweza kujikuta yani wiki nzima inaisha hujakutana na watoto.
Na je, kazi hii unalipwa au
Hapana, silipwi. Nafanya kama kazi ya Mungu tu.
wito wako kwa wazazi na walezi ni nini kuhusu watoto?
Wito wangu kwa wazazi na walezi, nawaomba wawe wanawasisitiza watoto hususan kuamka asubuhi siku ya Jumapili kwa ajili ya kuja kuwafundisha, maana inakuwa wiki nzima sasa hawajapata chochote kwa habari ya sisi walimu kuwafundisha, wanakuwa wanafundishwa huko mashuleni. Kwa hiyo sasa tunawaomba wazazi siku ya Jumapili wanakuwa wanawahimiza asubuhi, wanakuja na wanakutana na walimu wao hapa kwa ajili ya kufundishwa maneno ya Mungu ili wakue wakizidi kumtumikia Mungu.